Rais Uhuru Kenyatta ameongeza viwango vya chini vya mishahara kwa asilimia 12 kuanzia leo tarehe mosi mwezi Mei mwaka 2022. Akihutubia makala ya 57 ya sherehe za kuadhimisha siku kuu ya wafanyikazi duniani, Rais Kenyatta alisema kwa kutambua mchango muhimu wa wafanyikazi na pia kama serikali inayojali maslahi ya wafanyikazi wake, ipo haja ya kuongeza viwango vya chini vya mishahara ili kuwakinga wafanyikazi wa humu nchini dhidi ya mfumuko wa bei na bila kuvuruga ushinda wa taifa hili kiuchumi.
Ndugu yetu mfanyakazi nambari 1, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Kiongozi wa taifa alisema kwa miaka 3 mfululizo hakujakuwa na mabadiliko katika viwango vya chini vya mishahara na hali ya gharama ya maisha imekuwa ikipanda kwa asilimia 5 hadi 6 kila mwaka. Ndiposa serikali inafahamu haja iliyopo ya kuongeza viwango vya chini vya mishahara.
As a caring government, we find there is a compelling case to review the minimum wages so as to cushion our workers. I today declare an increase of the minimum wage by 12 percentage points with effect from the 1st of May 2022. Yani leo.
Kiongozi wa taifa alipongeza wajibu na pia ukakamavu wa wafanyikazi wa humu nchini katika kuboresha juhudi za taifa hili kujikwamua na kujenga hali thabiti kiuchumi baada ya janga la COVID-19.
I want to give example of one particular group of Juakali artisans who for a long time have operated on Ngong Road, have operated in Kariobangi and in Kamukunji. They came together and have built a company that today is worth over 250 million Kenya shillings.
Aliwahakikishia Wakenya kwamba serikali imechukua hatua zifaazo kuyakinga makundi ya wanyonge wakiwemo wafanyikazi na wakulima dhidi ya misukosuko ya kiuchumi.
That at the height of the pandemic, we took necessary action to reduce pay as you earn for the lowest workers in order to avail more income to our workers across the country. Hakuna mfanyikazi wa serikali ambaye alifutwa kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Watu wetu wote waliendelea na kazi zao bila kukatwa mishahara vile ilikuwa inaendelea katika nchi zingine. Wewe ulikatwa mshahara?
Kufuatia tangazo hilo, mfanyikazi wa kiwango cha chini zaidi jijini Nairobi sasa atalipwa shilingi 15,201 kwa mwezi.
This is an important day for workers all over the world because of the significant role human resource play in socio-economic development of our nation.
We take note of the high cost of living that is making life difficult for all of us, but certainly for those at the bottom of the scale. So we do humbly request the government to focus on addressing the push factors behind the high cost of living.
Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli akitumia fursa hiyo kuishtumu tume ya mishahara na marupurupu nchini SRC kwa kile alichokitaja kuwa kuingililia mikataba ya makubaliano kati ya waajiri na wafanyikazi.
That this area of SRC must be revisited. It was put in place only to advise, not to usurp the social partners' responsibility of free and independently collective bargaining.
Na kuhusu ombi la katibu mkuu huyo wa COTU la kutaka kuwe na mwakilishi wao kwenye bodi ya NSSF, Rais aliagiza kwamba jina la Rose Omamo lichapishwe kwenye gazeti rasmi la serikali kufikia Jumatano juma lijalo. Nyuso za wafanyikazi zimejawa na tabasamu wanapoondoka katika uwanja wa Nyayo, hasa baada ya tangazo la Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na nyongeza ya mshahara. Tangazo hili likijia wakati ambapo wengi wanakabiliwa na changamoto ya gharama ya juu ya maisha. Nancy Okware nikiripotia Darubini Wikendi kutoka katika uwanja wa Nyayo, Nairobi.